Yes, karibu sana. I go by the name DJ Sweet K. Na leo nadhani ni siku ambayo ni special sana kwenye maisha yangu au career yangu ya maisha, kwa sababu hao ni wasanii ambao nimeweza kubarika kukutana na wao tena baada ya kukutana na Cannibal kwa mara ya kwanza, na tukaongea naye mazungumzo mengi sana. Sio kwa mara ya kwanza kwenye show, lakini tumekutana naye kwa mara ya kwanza sehemu fulani nyingi nyingi, lakini kwa mara ya kwanza kwenye show na sasa hivi mara ya pili. Lakini muhimu zaidi ni kuwa leo nimeweza kubarikiwa kuweza kukutana na yeye akiwa na Chikuzee, Cannibal na Chikuzee. Reason why nazungumzia hivi kwa sababu ma legend ni watu ambao ni rare sana kukutana nao wakiwa wawili. It's either upate mmoja au mwingine. Yes, karibu sana popote mnatazama show sasa hivi. Mimi naitwa @DJ Sweet K. Tuambie unatazama show kutokea wapi, sehemu gani, pande gani, uko na nani na unapenda kusikiza mziki ya akina nani? Kama unapenda mziki wa Kenya usiogope, sema unapenda mziki wa Kenya. Kama unapenda mziki wa Nigeria, Bongo Flava, popote ambapo unapenda kutazama mziki wako, basi inshallah tuko hapa kuweza kuhakikisha sisi ndio madaktari kwenye kukupatia tiba. Lakini kwa leo niko na Cannibal na Chikuzee. Kwa maelekezo wangu leo nitaanza kwa mkono wa kulia, on my right, nitakwenda nizungumze na Cannibal ambaye yuko na mimi kwenye set. Cannibal, mambo vipi?
Bwana shwari kabisa.
Long time bana.
Long time lakini ndo sisi tupo.
Nashukuru you still in the music industry, still doing a thing.
Yeah. Yes.
Mara mingi mimi nakutana na watu wanauliza Cannibal alienda wapi? Je, ushakutana na mtu akikuuliza Cannibal alienda wapi?
So unajua watu wasipokuona vile wamezoea kukuona inakuwa mjomba labda kasafiri hayuko nini, lakini tupo tu chini ya maji.
Naam. Aha. Hivi ina maana unasafiri sana?
Nasafiri lakini sio sana vile, ila saa hii unajua hatutembei tu ovyo ovyo, tunapotoka inakuwa na sababu.
Naam. Naam.
Yeah.
Aha. Ah, sawa bana, ndio utamu wa sanaa.
Kabisa kabisa.
Kwa mkono wangu wa kushoto niko na Chikuzee.
Yes.
Chikuzee, tuzungumzie kuhusiana na wewe kama Chikuzee na sanaa yako.
Yeah. Yes.
Bana, nimepita kwa mtandao nikakutana na mziki wa Haleluya nikasema da, sasa huyu itabidi ameingia kwenye Ukristo na anafanya rasmi.
Mm.
Ni sawa? Je, kuna mtu amekutext akasema, ah, Chikuzee unafanya gospel?
Yeah.
Kwa mshtuko huo na mshangao huo, huyo mtu unamwambia nini?
Lazima washangae, maana kwa sababu ikiwa kama wewe haujajua kwamba Mungu ana miujiza, basi utaijua miujiza labda maybe kupitia kwangu, au sio?
Naam. Naam. Naam.
Maana kwa sababu mimi pia sijajiumba mwenyewe, mimi ni mtu ambaye niliumbwa, na nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda mwingi nilioishi, kwa sababu hakuna kitu mahali nilipokatika ama nilipofanya nini, na pia malezi ambayo nimekulia kutokea ni mdogo hadi saizi ni tofauti, na kufikia sasa pia bado ni tofauti.
Kweli. Naam. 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 Naam.
Na pia ni ile shukurani tu kwa Mwenyezi Mungu, maana kwa sababu naamini ya kwamba kama si yeye alonifanya nipe hichi kipaji na niishi vizuri, nisiweze kuwa na matatizo mengi, huenda ikawa pia watu pia wananipiga vita ama kufanya nini kwa njia hapa na pale.
Naam. Naam. Kweli.
Kwa hivyo ni lazima pia nikae pia mimi na hichi kipaji ambacho amenipa, pia yeye nimwimbie, sio kila siku nitakuwa naimba mapenzi tu.
Naam. Chikuzee, tuzungumzie kuhusiana na mziki wa Kenya, Kenyan music at large. Chikuzee, wewe kwa mtazamo wako, kwa mtu ambaye umekuwa kwenye game ya mziki kwa muda mrefu, je, unaona mziki wa Kenya unaenda sehemu ama unapotezwa ama unapotea?
Mimi naweza kusema kiufupi kabisa, mziki hauwezi potea, na mziki wa Kenya hauwezi potea, maana kwa sababu kila kuchao kila mmoja ana learn kitu kwenye huu mziki.
Naam.
Maana ikiwa hauta learn kupitia sisi, uta learn kupitia watu nchi za nje, maana kwa sababu mziki umekuwa mchanganyo sasa hivi.
Naam.
Uta learn kupitia watu wa nje, uta learn kupitia watu ambao pia wamefanya mziki na wanajisafirisha mbele.
Naam.
Na ukiangalia kwa nini hawa wanakuwa na mimi sikui, ama kwa nini nchi hii inakuwa kwenye game ya mziki na sisi Kenya hii hatukui, ama sisi tunakuwa kwenye game ya mziki na wale wengine hawafanyi hivi.
Naam. Naam.
Basi kila mmoja azidi kujisomea vitu ambavyo vipo katika mziki ambavyo tunastahili tuwe navyo ama vituingie, ndio na sisi tuweze kuwa watu na kumake history kwa nchi za watu.
Naam. Asante sana Chikuzee. Cannibal, nakuja kwako.
Umekuwa kwenye mziki kwa muda mrefu, umetoa nyimbo, napenda sana mziki wako wa Kichwa Kibovu ambao umefanya kazi na Sharma.
Mm. Yeah. Mm.
Napenda mziki ambao ulikuwa unasema I'm a legend, eh?
Yes.
I'm ready for war, I'm a legend. Cannibal, define Kenyan music according to your understanding.
Yeah. Kenyan music naweza sema ni mziki ambao unaenda unabadilika badilika.
Naam.
Yaani hatuko na identity ambayo tunaweza jivunia nje, kwa sababu ile identity tuko nayo ni ya hii miziki ya kisasa ambayo tunaita, tumeipatia jina kama genge, unaona.
Naam. Naam.
Lakini kusema la kweli, sisi kama wapwani tuko na pia miziki yetu ambayo iko na identity yetu pia tofauti.
Naam.
Ukienda sehemu fulani, yani sasa mziki ni kama umetawanyika.
Naam.
Hakuna ile ambayo tuseme hii ati ni ya sauti moja, hii ni ya Kenya. Unaona, kama vile sasa unaona wenzetu Tanzania kuna Bongo Flava inayotoka, hiyo ni ya Watanzania wote, Bongo Flava.
Aha. Naam. Aha. Aha.
Sasa hiyo Kenyan flavor inakuwa ngumu kuipata kwa sababu ukiteremka kwengine kuna flavor yake, ukiteremka huku kuna flavor yake. So imekuwaga hivyo, ni ngumu sana kupatia ile jina mwafaka la pamoja.
Dawa ni nini?
Mm.
What can make us identify ourselves as a Kenyan artist to the world?
Mm. Mm.
Kwa sababu kulingana na mimi nimekuwa na confusion nyingi wakati kwa mfano inshallah Mwenyezi Mungu akibariki nifanye show Ufaransa leo, nifanye show Australia leo, nifanye show Marekani leo.
Mm. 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 Mm.
What can I present to those people and say this is from Kenya?
Mm.
Na dawa ni nini kulingana kwa sababu umesema tumetawanyika na mimi nataka kwenda kupresent Kenyan music.
Mm. Mm. Mm.
Dawa ni nini?
Dawa ni kurudi kule tulikotoka. Mwanzoni ilikuwa namna gani? Culture yetu ni gani? Unaona? Unapotoka hapa kwenda Ulaya, huwezi kwenda Ulaya uanze kuambia wazungu you know what I'm saying. Unaona? Wamekuita wewe ili wapate kitu tofauti. So lazima ubebe kile ambacho ni cha Afrika, ni cha kwenu. So beba hiyo, mavazi yako lazima yaoneshe ulikotoka.
Naam.
Kitu cha pili, unaona?
Naam.
Na vyakula, yani vile vinafaa vikuzunguke, vinafaa viwe vina represent ulikotoka.
Naam.
So lazima uwe Mkenya halisi kwanza. Unabeba bendera ile ya kule umetoka kwenda nje. Maana
Wacha nikuwe controversial kidogo kwa swali langu. There's a time niliona kwenye gazeti imekupublicize wewe Cannibal na wakakucompare na Lil Wayne, wakasema this is our Kenyan Lil Wayne.
Yes. Mm.
And then kwa msanii ambaye alikuwa anafanya kazi alikuwa anaitwa Prezzo, pia alikuwa publicized na akakuwa compared na Birdman.
Mm. Mm.
Je, unahisi media ndo inafanya na nikizungumzia media nazungumzia mimi kwa sababu tuko hapa kwenye media.
Yeah.
Je, unahisi media ndo inafanya poor publicity ya wasanii ama ni wasanii wenyewe wanakosa a pure branding ya kuwa define wewe kama wasanii?
Mm. Okay, sometimes unajua sisi kama wasanii hatujapeleka story kwenye media, ila media washaitoa, washapublish kulingana na vile wanavyoona.
Wana kierere.
Unaona? Yani wana kimbelembele. So washafanya. So kitu ishatoka ishaenda. Tutafanyaje? Unaona? So cha muhimu ni kukaa na hawa wasanii, kuwauliza, kuwahoji imekuwaje, kuwaje, ni vipi, ili upate kile kiini na kile ambacho kinaendelea, upate ile story kutoka kwake ndio uweze kuweka wazi kwa kila mtu. So nafikiri media ingecheza part yake na sisi kama wasanii pia tucheze part yetu. Na inakuwa tu tunaishi fresh, mbona?
Chikuze,
Yeah.
Au sio?
kuna msemo kule pwani wanasema bichi gumu.
Bichi tasa.
Mbona msanii lazima atoke kwenye kaunti nyingine aje Nairobi ndo atoboe? Mbona watu wasiishi tu Mombasa wakaishi vizuri vizuri? Mbona mtu asiishi tu Kisumu kama msanii vizuri vizuri bila kukuja Nairobi, lakini akarepresent mtaa wake na akarepresent Kenya vile vile? Mbona bichi gumu?
Mi naweza kuliongelea kwamba ni uzuri zaidi ukiwa kwa karibu karibu na mwenye nchi. Yaani kumaanisha kwamba ni uzuri kukaa karibu na president, karibu karibu ndio ujue anayoyafanya. Pia wewe unaweza tunukiwa na kipi. Maana ukiishi hizo area karibu, pia hela mikononi kudondoka dondoka kwa watu wengine, unaona? Pia huwa sio mbaya, inakutunuku. Unaona bana. Lakini naweza sema kwamba Pwani talent ipo na siwezi ilaumu, maana kwa sababu hapo ndipo nilipotoka mimi Mombasa na mpaka Nairobi ikanijua, ama Kenya nzima, East Africa ni Mombasa nimetoka.
Naam. Naam. Kulingana na vile Cannibal ameniambia kuhusiana na hatuna identity. Chikuzee hivi sasa leo nikupeleka show Ujerumani sasa hivi. Chikuzee, unahisi what ni representation gani ambayo utapeleka kule Ujerumani kama msanii kutokea Kenya na sio pwani?
Mimi naweza nikasema kwamba siwezi kuongelea kiupande hicho, maana naweza nikakibana, maana kwa sababu mimi ni mtu ambaye muziki sasa hivi imechanganyikana sana, unaona, na ni mtu ambaye nafanya muziki wowote. Kwa hivyo siwezi ogopa ya kusema kwamba nitapeleka kwenye mabano, maana kwa sababu sasa hivi kinachokupeleka wewe mbali ni vocal yako na ngoma yako. Umenielewa? Kihilo yani mimi kiufupi, hata hao wakinipenda naweza kwenda huko na nikafanya tour because of my songs. Zinaendaje na wale walizisikia wakazipenda kiaina gani? Umeelewa? Walizipatia kipaumbele na kunichukulia mimi kama Chikuzee na kunivunia ni hizo ngoma zangu. Hivyo ndo naweza kusema, na hicho ndo naweza kujivunia nacho.
Aha. Naam.
Mimi ni Mkenya lakini ni mwanamuziki mzuri. Hivyo tu.
Sasa kwa sababu niko na nyote wawili na hili swali litendea ambaye atajibu wa kwanza. Nani alitafuta mwingine kwenye mziki wa Haleluya? Whose idea was it?
Mimi ndo nilimtafuta mkubwa wangu Cannibal, naona kama Chikuzee, na nikaona kwamba huyu anaweza, maana kwa sababu toka zamani yeye yuko kwenye ngoma zake hizo, mi bado ilikuwa tushapatana, na nikaona dream ya kuimba na yeye, lakini nikasema kwa sasa mi najiona bado sijakuwa vocalist mzuri, unaona, wacha nijipikepike kwanza, nikikua nitamtafuta tufanye, endapo kwamba Mwenyezi Mungu roho yake na yangu bado ziko hai na bado niko kwenye mziki, basi nitamtafuta.
Naam. Naam. Kweli.
Na ilikuwa ni dream yangu kubwa kuitimiza, lakini kumbe nitakuja itimiza katika njia ya Mwenyezi Mungu. Naye wakati nakuja kutimia, yeye ameshahama huko, ametoka.
Naam. Naam.
Umeona? Amemkaribia Mungu. Nikasema basi kwa nini nisijiunge?
Naam.
Na mimi dream ni yangu ya kufanya na yeye mziki.
Naam.
Wacha tu niende kwa Mungu direct, nifanye naye mziki. Huenda pia Mwenyezi Mungu akani bless na vitu vingine. Unaona? Na akanifungulia mipaka yangu ya njia zangu zingine.
Cannibal, gospel music is dead.
Yeah.
Ushai kukutana na mtu amesema hivyo ama amekwambia hivyo?
Nimewahi kusikia gospel music is dead, lakini acha nikwambie leo watu wajue ni kwamba what is gospel? Shwajiuliza kitu kama hiyo, gospel ni nini? Gospel ni lile neno la Mungu, na sijawahi kusikia mahali ambapo, maanake hili neno limekuwepo kabla dunia iumbwe mpaka sasa hivi lipo, na wewe binadamu tunazaliwa na tunaondoka duniani, bado neno linasimama. Mwenyezi Mungu maandiko anasema kwamba neno litasimama, ya ulimwengu yote yatapita, lakini neno litasimama. That is the gospel. Unaona? So gospel haiwezi kufa. Hata mimi ninapoondoka bado injili itasimama tu. Kuna yule atakaye kuja kuchukua na ataendeleza mbele. Walikuwepo mitume na mitume na mitume, walipoondoka mwingine anakuja, kwa sababu Mungu hafi. Unaona, Mungu ni wa milele na watu wake wapo kila siku wanazaliwa.
What is the stability of an artist in gospel music? Kwa sababu tumeona akina Bahati wamehama, akina Willy Paul wamehama.
Yeah.
Wasanii wengi sana wanaingia, akina Mr. Seed wamehama, sasa hivi wanaimba nyimbo za mapenzi.
Yeah.
How do you find stability in your kind of genre of music?
Okay. Mimi foundation yangu iko kwenye word, kwenye neno la Mungu kwanza. Kwa sababu mimi sikuokoka kuridhisha mtu wala sikuja kwa Mungu kwa sababu ya kiki ama nini. Ni mimi na Mungu wangu, naona. So kwanza nataka kumjua huyu Mungu anataka nini na maisha yangu na njia zake ni zipi.
Naam. Naam.
Naingia kwenye neno, kitu ya kwanza. Kitu cha pili ni kwamba unafaa kuwa na mtu ambaye unamuita baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni yule ambaye atakapoona umeteteleka kidogo anakuambia bana, sio njia, sio hii, naona unapotea, njoo kwenye njia hii, naona. Na usiku anakupigia dua, anakuombea kwa sababu uweze kusimama, kwa sababu majaribu ni mengi. So lazima uwe na mtu ambaye anakuombea.
kama baba, na mtu ambaye pia wewe unaweza you are answerable to. Yaani una mtu ambaye anakuuliza maswali na wewe unajibu. Si ati unafanya vitu unakosea alafu uko mwenyewe kwa akili zako, kwa sababu injili sio hivyo. Hii injili si ya mtu bali ni ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Kwa hivyo ni ufanye kile cha Mungu ama uachane nayo. So wengi wanataka shortcut.
So kuwepo na responsibility na accountability.
Yeah.
Chikuzee, nyimbo zako zikianza nasikia Shanky Baby. Shanky Baby ni nani?
Una vituko. Unaona, sasa mimi naweza kusema kwamba mi pia ni tuseme mimi ni family man, au sio? Mi Sweet K nimeoa.
Yes.
Mimi niko na mtoto Shanky Baby ni bibi yangu, kiufupi ni mke wangu, na nimeifanya kama as in company.
Kabisa.
Unaona, Shanky Baby na Chikuzee hao ni watu ambao ni wamoja, unaona, na hilo ni kama camp, unaona, tumeamua tulisimamilie tu sisi wenyewe na tuondoke nalo na tukiomba Mungu hivyo.
Naam. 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 Kabisa. Chikuzee, unajituma sana kwenye mziki na unafanya kazi mzuri, lakini kwenye mtandao wa kijamii niliona Diamond Platnumz akisema kuwa hana muda wa kuingia kwenye mapenzi kwa sababu anafeel ata lose focus kwenye career yake. Hebu mjibu kwa mtu ambaye anasema siwezi kuoa kwa sababu nita lose focus kwenye career yangu.
Ipo hiyo, mtu anaweza kusema kwamba kitu kama hicho, maana kwa sababu kuna kitu ambacho yeye mwenyewe ashakiona, umenielewa? Lakini katika mimi ambaye sasa hivi naweza sema kwamba binadamu mzuri na ule wa kumkaribia, labda wa kusema kukaa karibu na Mwenyezi Mungu, ni yule ambaye ameastiri mahitaji yake na familia yake, umenielewa?
Naam.
Kuoa hakuna lazima, unaona, ni kupenda kwako, unaona. Maana katika huu muziki kuna majaribu mengi, yule anatakiwa na wengi, yule ni hivi na hivi, yule efu pesa pia ikiwa kama uko nao ya kutosha, pia unaweza jiamulia kufanya chochote hata usioe milele, umeelewa? Lakini ikiwa kama wewe unataka kukua pia karibu na Mwenyezi Mungu, ni uwe na familia ambayo inakutake care. Hapo kidogo kuna maisha, umeelewa? Kuoa si lazima wala ulazimishi, sawa sawa na kuoga tu. Uamke asubuhi, unaona, sema kutoka nini kituputupu, hiyo ndo vituko hivyo. Lakini sasa wewe ukitaka kuleta gumzo toka kituputupu nyumbani uje kazini, hapo watu watakuongelea.
Cannibal.
Lakini kama kuoga, awe kuoga wewe uoge usioge, bora upige perfume tu hapa, si tuajuaje kama wewe Sweet K ameoga ama hajaoga
Haya bana, kuoga ni muhimu bana.
Au sio?
Cannibal. Just in case if you're having a family and you're ready to put it in public, what is the power of having a family? And the kind of family I'm talking about is having wife and kids.
Okay.
Yes.
Ile nguvu ambayo ipo katika familia ni kwamba kila unapoangalia familia yako inakupa faraja, inakupa utulivu.
Naam. Naam.
Familia ama mke anakuondoa katika usharati mwingi sana.
Naam.
Unaona?
kabisa.
So ni mimi kwangu mimi hilo tendo la kuchukua mke ni kwamba kuonesha kwamba umekua kiakili na utapiga hatua nyingine ambazo hujawahi kupiga kwa maisha yako.
Naam.
Maanake ulikuwa bachelor, kama hukuvifanya hapo, kwa nini sasa hati hapa ndio utapiga bidii zaidi? Unaona? So bidii ni moja. Lakini ya pili, kuna yule ambaye anakushikilia na anakutia motisha kila siku, anakuambia baby unaweza, hii unaweza. Unaona? So wanaume tunapenda hii kuwa na mahali ambapo unajua ukirudi unashare siri zako kwa mpenzi wako na anakutia moyo, anakutia nguvu. Ukitoka huku nje uko na nguvu zaidi za kupambana na yale majanga ambayo yanakuja kila siku.
Kweli.
So familia inacheza part kubwa sana katika kujenga. Manake wazungu ama Waswahili wanasema kwamba ukiona successful man unajua nyuma kuna mwanamke ambaye anafanya vitu. Ukiniona niko smart, nimekula, nimenona, nimeshiba, ujue kuna mtu
Ana mikarango mikarango, mabubwa nini?
anafanya mambo pale nyuma, unaona?
Kabisa.
So Hili ni jambo la kuzingatia sana, ni jambo la kuzingatia.
Kabisa. Ukiona vyaelea basi jua vimeundwa.
Jua
Asanteni sana kwa wote ambao wametazama show leo, na niwarudia tena hii nafasi niliyopata mimi, nadhani wengi mtatafuta sana kuweza kuwa na magwiji wawili na kuweza kuzungumza na wao na kuweza kujua jamii inatuhusu kwa kiasi gani na sanaa yetu imetufikisha wapi. Kwa wote ningependa kwanza Chikuzee utuanzie, utuambie social media handles za kwako, watu wanakupata wapi, alafu kisha tuende kwa Cannibal.
Ndio. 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 Mimi kama Chikuzee unaweza kunipata kama kwenye Facebook Chikuku Chikuzee, unaweza kunipata kwenye page Chikuzee Kenya, unaweza kunipata kwenye Twitter Chikuku Chikuzee, unaweza kunipata katika Instagram Chikuzee Kenya, unaweza kunipata katika YouTube channel yangu ya Chikuzee Music.
Naam. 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 Naam.
Ingia pale, subscribe, angalia mziki wa Haleluya ndio ambao sasa hivi tumeachilia. Pengine pia wewe unaweza kupatwa na kitu ukaguswa na kitu, unaona, ukawa kama sisi tu, unaona.
Naam. Naam.
Amen.
Basi naona tutashukuru sana.
Amen.
Cannibal.
Mimi niko kwenye Instagram kama Cannibal Chosen 1, Chosen alafu 1, Chosen ya 1 O. Vile vile kwenye Facebook, vile vile kwenye Twitter, vile vile kwenye YouTube. Subscribe kwenye channel yangu, miziki mingi inakuja. Ila kwa sasa pakua huu mziki wa Haleluya katika channel ya Chiku. Ni mziki ambao unakuja kwako kuelimisha, kufungua macho, kukufanya ujue kuna Mungu. Unaona, katika maisha tunayoishi kuna yule ambaye anastahili sifa, anastahili kupewa utukufu. Unaona? Yeah. So tujue kwamba si hatuko peke yetu, na hapa duniani kuna vitu ambavyo tunaishi navyo, ila Mungu angeweza kutufungua macho tuvione, watu wangekimbia sana kwa Mungu.
Aha. Kweli.
Wangetoka nduki sana.
Kweli.
Lakini Mungu ni Mungu wa rehema, anatupenda, anatuweka, anatulinda, anatutetea.
Kabisa.
Kwa nini tusimwimbie na ametupa vipaji?
Asante.
Yeah.
Kabla nimalize, mi napendaga kusema niko na nafasi ya kushine, lakini mi napenda wageni wangu wa shine zaidi.
Au sio?
Kwa yeyote ambaye ana jambo labda ambayo alikuwa ameliweka rohoni kuzungumza na mashabiki zake, basi bila shaka nafasi ni yako. Sijui tuanze na Chikuzee ama uko sawa kabisa?
Mi naweza kuambia kwamba jinsi ambavyo tunavyokaa, yani mi naweza sema kwanza love, love.
Hata kama kuna mtu alikosea mwambie kabisa.
Na mi naweza sema kwamba love idumu tu, mapenzi ya Mungu yadumu, ala pia tupendaneni.
Yes.
Hata kama nilikukosea jana, wejua kwamba mi love yangu sieki vitu rohoni. Unaona, mi ni mtu mchangamfu, ni mtu mcheshi. Hata ukinitukana mi ni mtu ambaye najua sports. Unaona, ni mtu ambaye nimekaa katika mazingira hayo. Kwa hivyo mi huwa nafurahi sana. Wewe ukikasirika mi nitafurahi, ukicheka mi bado nitafurahi. Kwa hivyo yani lolote ulilonalo wewe unaweza kuchangia mawazo na pia chochote kile unaweza kuongea tu.
Kabisa.
Mimi niko free kwa lolote utakalosema.
Cannibal.
Mimi nitasema tu kwa vijana wenzangu ya kwamba Mungu anawapenda.
Naam.
Na kila kunapokucha basi ni siku nyingine ambayo amekupatia ili wewe upate kujitambua ya kwamba hukujileta peke yako hapa duniani, wala ujue kuna nguvu ambazo zipo ambazo unafaa utambue kwamba uko hapa kwa mission fulani, kwa purpose fulani ambayo hiyo tu utaipata ukiwa na huyu Mungu.
Naam. Asante. Tumejifunza, tumeburudika na nadhani tumeelewa maisha yanatupeleka wapi. Hasa ni muhimu kujua kama binadamu unatoka wapi, umefika wapi na unaenda wapi. Mimi naitwa DJ Sweet K.
Kabisa.
Asanteni sana kwa kutazama Samara Show ndani ya Kass TV kama kawaida. This is how we do. Kuanzia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 8 hadi saa 10 na hadi siku ya Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10. Kwa leo nimemaliza. Asanteni. Salute.